Tulikuwa na mwezi wa kuchangia Kapu la Maria, mwezi wa 10, lakini kwa vile palikuwa kuna mambo mengi na uchaguzi, wameona tuendelee hadi mwezi wa 11 kumchangia mama. Redio Maria inasikika karibu Tanzania nzima, lakini Redio Mbiu inatusaidia sana. Wafanyakazi wengi pale ni wengi mno, wanahitaji kulipwa mishahara. Kuna mpango mkakati wa redio, kuna mpango kazi wa redio ambao wanahitaji gharama kubwa kuendesha redio. Kuendesha redio ni gharama kubwa sana. Hata umeme ukikatika lazima iwashwe mashini ili redio iendelee. Wafanyakazi wanalipwa, kuna vibarua hata wa muda wenyewe walipwa. Kwa hiyo tunawachangia. Na Minziro mwaka jana tumechanga vizuri, niwasomea hata barua ambayo tulichanga. Tulikuwa na kiasi kizuri ambacho tuliwachangia, na wana matumaini na sisi. Amepiga safari nzima akiamini Minziro ni wachangiaji wazuri sana. Tuna wachangiaji wa aina tatu. Wachangiaji wanaoitwa jiwe. Kupata kipande cha jiwe lazima ugonge kwa nyundo, au unagonga unagonga unagonga. Lakini tuna wachangiaji ambao tunaita sponge. Kupata maji kwenye sponge lazima ubinye. Wachangiaji wengine lazima uwabinye. Lakini tuna wachangiaji ambao tunaita sega. Kupata asali kwenye sega unagusa tu asali inatoka, unagusa tu asali inatoka. Wana Minziro ni wachangiaji sega. Naomba jipigie makofi. Kwa hiyo tunagusa tu mchango wa Kapu la Mama unatoka, tunagusa tu mchango wa Redio Mbiu unatoka, tunagusa tu mchango wa Redio Maria unatoka. Sasa baba huyu ana bahasha, naomba haja aelezeke kwa ufupi, alafu tutaona utaratibu wa kuzigawa. Jumla yote ni milioni 750. Chochote bila chochote upate chochote. Yaani bila hiki upate matangazo, bila hiki upate taarifa za mama, bila hiki upate taarifa za kanisa. Chochote bila chochote upate chochote. Minziro tumekuwa tukisaidia tukichangia Kapu la Mama. Ninaomba zamu hii mchangie kwa moyo wote. Watoaji wa Minziro ni sega. Yaani inatoka, inatoka. Unagusa tu asali inatoka. Kwa hiyo tunaomba huu mchango wa Kapu la Mama mchangie, mchangie sana, mchangie sana. Na nitaomba wale ambao watachukua bahasha waandikwe majina ili tuweze kufuatilia wale ambao wamechukua. Tunaelewana?